Ulimwengu wa roho umefunga vitu vingi sana ambavyo chanzo chake kilianzia bustanini Eden. Leo nataka tusogee mbele, tuangalie mbinu ya tatu ambayo Mungu anaweza akakupa ili kukutoa kwenye teso lako. Jifunze kufanya toba kutokana na kutokutii Mungu alipokuonya kukupa maelekezo. Wakristo wengi sana hatujui kabisa mwongozo ambao Mungu anautumia sana kwa mwanadamu. Nitakwambia vitu viwili tu muhimu katika vingi, lakini hivi viwili muhimu. Sikilizeni. Kama kuna jambo unataka kufanya, alafu ulivyopanga wewe ufanye hilo jambo, alafu ghafla unakosa amani, unakosa furaha, alafu unajilazimisha kulifanya, ujue mbele utakutana na teso. Hiyo ni sauti ambayo Mungu ndiyo anaitumia kukuonya. Anakuonya kwamba usiende, usifanye. Ukifanya maana yake mbeleni kuna tatizo. Sasa bahati mbaya sisi tukikutana na hali hiyo tunafanya tu, alafu baadaye unamkuta mtu anasema alafu nilikosa amani jamani. Maana yake nini? Hukutii sauti ambayo Mungu alizungumza na wewe. Sauti ambayo Mungu anaweza kaitumia katika kukuonya ameifunga kwenye maeneo makuu mawili. Eneo la kwanza ni amani na eneo la pili ni furaha. Kuna vitu unaweza ukawahi. Mungu alikuwa anataka huyu, ni kweli, lakini usikurupuke kwanza, subiri. Sisi ndio hapo tunapofeli. Tunapotaka kuingia tu kwa sababu tunataka na tunatamani, wanashangaa amani ya moyoni haipo. Lakini tunatamani lazima tuolewe, tunatamani tuoe, ndio tunatamani hivyo kwamba lazima nioe.